Bwana Yesu asifiwe sana. Mgane mikono. Tuma. Pande wani. Karibuni katika ibada ya siku ya leo. Fungu letu kuu litatoka katika Ufunuo 2 mstari wa 10. Nao unasema, usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Kwa furaha tusimame na wimbo namba 158. Kiongozi wa nyimbo, karibu.
Tusimame wote, wimbo namba 158. Umwendo gani nyumbani? Umwendo gani nyumbani? Mlinzi akanijibu, usiku sasa waisha, macheo karibu. Usihuzunike tena, bali ule mwendo hata ushinde ufalme kule mwangani juu. Na tena niliuliza nchi yote ikajibu, sasa mwendo watimika milele karibu. Usihuzunike tena, ishara kuu zasonga na viumbe yangojea sauti ya Bwana. Nikamuuliza shujaa, ndivyo kanitia moyo, shikilia mapigano, kitambo yaisha. Usihuzunike tena, kazi ifanywe kwa moyo, tumeahidiwa tunu tuishaposhinda. Sio mbali na nyumbani, fika tamu njiani, latupoza roho nalo lafuta machozi. Usihuzunike tena, kitambo tutakutana wenye furaha kamili nyumbani mwa Baba.
Tuna vichwa tuombe. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba uishiye juu mbinguni. Tazama muda na wakati huu tutakuja mbele zako, tunasema asante kwa ajili ya ulinzi wako. Umekuwa nasi kipindi cha siku 6 mpaka siku ya 7, Sabato kwa ufalme wa amani. Tunasema ni asante. Tazama muda na wakati huu, ufalme wa amani, mtumishi wako atakwenda kusimama kutupa maneno yako Baba. Kuwa naye kamuongoze.
Na watu wako wote waliokuwepo mahali hapa muda na wakati huu waweze kuyasikia maneno hayo na wakaweze kuishi kwayo. Ndivyo tunavyoomba machache kupitia Bwana Yesu Kristo. Amen. Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Sasa hivi ni wakati wa utambulisho. Kwa majina naitwa Christina Ibrahim. Leo nimehudumu kama mwenyekiti katika siku ya leo, na atakaye kwenda kutupa neno katika siku ya leo anaitwa Irene Patmo. Yaani mama yangu. Kwa hiyo leo mama na mtoto wamehudumu kwa siku moja.
Amen.
Amina. Napenda kumkaribisha.
Sabato njema.
Njema sana.
Sabato njema.
Njema sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Kama nilivyotambulishwa, ninaitwa Irene Patmo. Ni kweli kwamba mimi ni mama yake na kina Amina. Sawa. Kichwa cha somo cha ufunguzi wa Sabato ya siku ya leo nimekipatia kichwa kinachosema usiogope. Tukirejelea fungu letu kuu la Ufunuo 2:10, karibu usome.
Ufunuo 2:10 anasema, usiogope mambo yatakayokupata.
Ndio.
Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
Amina. Siku ya leo tutaenda kujifunza kwa uchache sana, au tutaenda kujikumbushia kisa cha wana wa Israel ambao tangia walivyoingia katika nchi ya Misri mpaka Bwana alivyowatoa. Katika sura ya kwanza ya Ufunuo inaonyesha zile kabila za Israeli zilivyoingia katika nchi ya Misri. Lakini pia katika sura hiyo hiyo tunaona mateso ambayo wana wa Israeli waliyapitia. Na ikafikia hatua Farao akaagiza ya kwamba mtoto yote wa kiume atakayezaliwa katika nchi ile ya Misri aweze kufanyaje? Kuuawa. Lakini katika hiyo hiyo sura ya kwanza tunaona ya kwamba Mungu akayaona yale mateso yote ambayo wana wa Israeli walikuwa wakiyapitia katika nchi ya Misri. Tunaingia sura ya pili. Sura ya kwanza nimeisummarize kwa namna hiyo. Sura ya pili inaelezea kuzaliwa kwa Musa. Inaonyesha ni kwa jinsi gani Musa alivyokuwa amezaliwa, na baada ya hapo Mungu tunaona katika sura ya pili hiyo ya Ufunuo, ya Kutoka, tunaona Mungu akasikia na kuwakumbuka wana wa Israeli katika mateso wanayoyapitia huko Misri. Lakini katika sura ya tatu tunaona Mungu anapokuwa akimtokea Musa kama mwali wa nini? Wa moto. Ndio baadaye tunaona katika sura ya 3:6 anasema tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Mungu wa Yakobo, wakati akiwa anamtokea nani? Musa. Lakini katika 3:7, tusomee Kutoka 3:7 anasemaje? Kutoka 3:7 anasemaje?
Kutoka 3:7 anasema, Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, nami nayajua maumivu yao.
Ndio. Amina. Kwa hiyo hapa Mungu anasema ya kwamba ameyaona na ameyasikia mateso ya nani? Ya wana wa Israeli. Lakini mstari wa 8 wa Kutoka katika sura ya 3:8 anasema, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri. Mungu sasa hapo anashuka ili awaokoe wanani? Wana wa Israeli katika mikono ya nani? Ya Wamisri. Lakini katika 3:10 Anasema ya kwamba haya basi na kutuma. Sasa hapa Mungu anamtuma Musa ili aweze kuwaokoa wana wa Israeli katika mikono ya nani? Ya Wamisri. Amina. Tuko pamoja eh?
Amen.
Haya. Lakini katika 3:11 Mungu kwenye sura ya amini kwenye mstari wa 8 Mungu anamtuma Musa, lakini mstari wa 11 Musa anamwambia Mungu, mimi nitawezaje kufika katika mbele ya Farao ili nimwambie habari hizi ya kwamba unahitaji kuokoa wana wa Israeli? Ndio Mungu hapa katika 3:12 anampatia Musa ahadi ya kwamba akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Kwa hiyo Mungu hapa anampatia ahadi Musa ya kwamba atawatoa katika mikono ya nani? Ya Wamisri, au katika nchi ya wapi? Ya Misri. Tuko pamoja? Haki. Haya, Mungu awabariki. Lakini sura ya 6 tunaona sasa ukombozi wa Waisraeli, ile ahadi ambayo Mungu alimpatia Musa ya kwamba atawatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri inaenda kutimia katika sura ya 6. Lakini katika Kutoka 12:37 hadi 42. Karibu tusomee msomaji. Kutoka 12:37 hadi 42. Kutoka 12:37 hadi 42.
Anasema wana wa Israeli wakasafiri kutoka Ramesesi mpaka Sukothi.
Ndio.
Walipata hesabu yao kama watu 600,000, watu wanaume waliokwenda kwa miguu bila kuhesabu watoto, na kundi kubwa la watu waliochangamana mno wakakwea pamoja nao, na kondoo na ng'ombe, wanyama wengi sana. Nao wakaoka mikate isiyochachwa ya ule unga waliochukua walipotoka Misri, maana haukutiwa chachu, kwa sababu walitolewa watoke Misri wasiweze kukawia, nao walikuwa hawajajifanyia tayari chakula. Basi wana wa Israeli kukaa kwao, maana muda waliokaa ndani ya Misri ulikuwa ni miaka 430. Ilikuwa mwisho wa miaka hiyo 430, ilikuwa siku ile ile ya kwamba majeshi yote ya Bwana yalitoka nchi ya Misri, na usiku wa kuangaliwa sana mbele za Bwana kwa sababu ya kuwatoa katika nchi ya Misri. Huu ndio usiku wa Bwana ambao wapasa kuangaliwa sana na wana Israeli wote katika vizazi vyao.
Mnasemaje? Kwa hiyo tunaona ya kwamba Musa, wakati Mungu anampatia habari ya kwamba nitawatoa katika nchi ya Misri, Musa akaogopa, akasema kweli kitu hiki kitawezekana na nitamfuataje Farao?
Amen.
Lakini Mungu akampatia ahadi ya kwamba yeye atawaokoa katika mikono ya nani? Ya Farao. Kwa hiyo tukiona katika hiyo sura ya 12, amini ya 3:12, tunamuona Mungu akiwa anawatoa wana wa Israeli kutoka wapi? Kutoka Misri. Amina. Noti ni Kutoka 12:37 hadi 42.
Amen.
Tunaona Mungu hapo anaeleza, amini kitabu hiki kinaelezea ya kwamba ni kwa namna gani wana wa Israeli walipotoka katika nchi ya wapi? Ya Misri. Lengo langu sio ufahamu kisa. Lengo langu ni ufahamu ni kwa namna gani Mungu anavyokuwa akipatia ahadi wanadamu na anavyokuwa akiwa anatimiza. Mungu wetu ni Mungu ambaye anapokuwa akikuahidi jambo fulani, uwe na imani na usiogope, siku moja atafanyaje? Atatimiza. Mnasemaje? Haya, lakini katika safari hiyo ya wana wa Israeli walipofanikiwa kutoka katika nchi ya Misri, kuna changamoto walizokuwa wamezipitia hapa katikati, wakati kabla hawajafika ile nchi ambayo Mungu aliwafanyaje? Aliwaahidia. Aliwaahidia nchi gani? Kanaani. Sasa wakiwa hapo katikati ndio walipokuwa wakikumbana na changamoto, mara wanasema sisi tunakufa na njaa, tunakufa na kiu. Lakini wakati wakiwa wanalalamika hivyo, Mungu alikuwa akienda kuzungumza na Baba. Kwa hiyo unapokuwa ukipitia changamoto, zungumza na Baba, mkumbushe ahadi ambayo alikuwa amekupatia, naye atafanyaje?
Atatimiza. Mnasemaje?
Amen.
Lakini wakati wana wa Israeli wakiwa wanaendelea safari hiyo, wakiwa wanamlalamikia Musa, Musa naye anawatia moyo katika kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 13. Karibu.
14:13 nasema, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkaone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
Ndio. Amina. Kwa hata changamoto unayokuwa mwanadamu ukiipitia, muombe Mungu naye ataweza kukutatulia changamoto hiyo.
Amen.
Usiogope, omba kwa imani, naye Mungu atasikia. Mnasemaje?
Amen.
Basi ndo mwisho wa somo hili fupi, ondoka na hiki. Muombe Mungu na mkumbushe ahadi ambayo alikuwa amekupatia kwamba atakuwa pamoja naye, naye ataweza kukutendea, na Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nasemaje kwa ajili ya somo?
Amina.
Kama tumebarikiwa tunyoshe mikono. Pungiane.